Bwana yeye niambie.
Ah, sikia kwa toka sisi kimecha. Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ah, ngoja kwanza. Ah.
Oya da, kuna wadada hapo tunataka kwenda kuwa challenge au madada, sijui hapo mbali na best friend. Ah, ndio tutaenda hivi. Ah, madada mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Jepi.
Jepi.
Yeah.
Ah, dada mambo?
Poa.
Uko poa?
Eh.
Unaitwa nani?
Mimi.
Aime. I see. Jepi. So kwa mara ya kwanza tunaonana, so nimewaona kwa mbali nikasema wadada, acha kwanza nikawa challenge. Vipi, una mpenzi?
Naye.
Mpenzi wako bado ni yule yule?
Ule ule kabisa.
Oya jamani, mpenzi wake bado ni yule yule. E, vipi wewe una mpenzi?
Eh, naye.
Anaitwa nani?
Hamna. Mimi kwenye kumtaja mpenzi wangu hapana.
Wewe mpenzi wako anaitwa nani?
Eh, jamani, sana fahamika lakini.
Haya poa. Sasa hapa challenge inakuja kivingine. Wewe una namba ya shemeji yako?
Hamna, nilikuwa na ile ya zamani la sasa hivi a.
Wewe una namba ya shemeji yako?
Shemeji yangu?
Eh, kwake.
Mimi sina namba.
Sasa tuna challenge hapa tunataka tufanye. Umpe namba ya mpenzi wako, ampigie simu. Afu amwambie shem, mimi nilikuwa na shida na wewe. Tusikie mpenzi wako anaweza kukuchiti au la. Sinawezekana lakini.
Yeah, inawezekana, inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba umpe mwenzako nani.
Anisaidie phone maana phone nimeacha charge.
Kwa unaijua hivi. Ah, see, mapenzi bana. Watu wanaijua.
Eh, chukua basi bibi.
Ah, subiri kwanza nihamie huko ndugu zangu.
Hii swali kwanza nampigia na mwambia ni?
Eh, mpigie, then simekuelekeza. Mwambia vipi? Shem, naweza nikakuona nasikia leo. Kwa hiyo nataka tuonane maeneo kama hivyo.
Oh.
Okay, weka loud speaker. Mashemeji hao. Huyu jamaa naye ni bisho.
Hatari. Anazingua.
Yes, hello.
Hello, Shem.
Mambo.
Poa za wewe?
Kama kaa niambia.
Uko poa?
Ile ile tunaelekeza.
Shem, uko wapi?
Ah, mimi nimetoka hapo, nipo nani? Nipo kwa speed beat huko.
Na upo studio?
Ah, nipo studio zangu huko nimechili. Nielekeze hapo.
Shem, mimi na shida ya kukuona. Yaani kuna kitu mimi nataka nikwambie sana, nataka nikuone ili tuongee live.
Unataka unione?
Eh.
Nielekeze hapa hapa hivi kwenye simu nyama tu, sasa mimi na vitu vingi yani fikiria.
Hamna Shem, mimi nataka nikuone tuongee live, ni kitu cha maana sana.
Unataka unione tuongee live vitu gani labda unataka nielekeze hapa hapa ni unajua? Maana mimi na vitu ambavyo nataka nifanye hapa afu kichwa kinyewe kinagonga nisielewe.
Hapana, naomba unielewe bana. Njoo kwanza huku tuongee.
Kwani upo na nani?
Mimi nipo mwenyewe.
Wapi?
Mimi nipo maeneo Bede hapa sasa, tukutane tu hapa kwa nani, kwa anti yangu hapa. Hapa hapa Bede.
Sasa mimi naonaje na wewe kwa anti yako mjomba? Sasa mimi naonaje kwa nani kwa anti yako hapa sasa?
Hakuna mtu, nipo mwenyewe, wametoka wote.
Kwa hiyo nija
Eh, njoo tu.
Kuna dili au kuna vitu vya maana, unajua naweza nikaja hapa afu mwisho wa siku unaniambia, oh shemu, sina hata 10,000, sina hela mimi.
Eh, Shem, lakini njoo kwanza unisikilize mwenzio.
Ah, poa, haina noma.
Aya, aya poa, nakusubiri.
Natokea hapo. Ah, poa.
Kada kangapi?
Kama Dakika kama 30 mbali kama vile 15 hivyo, sababu nitachukua boda ndo nawe chapa.
Aya, nakusubiri shemu.
Haina noma.
Okay, bye.
Haina noma.
Oya, sasa hapa tunataka wewe umpigie, umwambie oya, nataka nikuone sasa hivi, sijui inawezekana, si eti? Kwa umekasirika, usinune bana. Kwa sio wewe una simu, kwa mimi nakuazima simu yangu. Mwambie sijui nilikuwa na matatizo hapa, nataka nikuone. Kwa hiyo tunahitaji yeye, weka basi namba yake hapo. Umpigie.
Jamani. Ah.
Kwa umekasirika, usikasirike bana. Umpigie. Ya kwanza.
Leni ya ngapi?
Weka lauli. Okay, acha nikushikishe tu hapo hapa. Lazima.
Hello.
Ah, baby vipi? Unaongea na mpenzi wako, sema nimeazima simu.
Ah, simu nani?
Ah, ni brother zangu fulani ambaye niko naye hapa tu.
Okay, nielekeze, nielekeze, nielekeze. Nielekeze mama.
Hivi dia uko wapi?
Mimi
Yeah.
nipo sehemu, nipo dampo huko nimechili.
Mbona nimekumisi, nahitaji nikuone sasa hivi.
Sasa hivi?
Eh.
Nasema na kazi kibao yani nafanya. Labda nitakuja kesho au mida ya saa 1.
Ah, kwa hiyo kazi yako ndio muhimu kuliko mimi eh?
Hamna, una wanafanzaga. Mimi nakwambia nitakuja baadaye kwa sababu kuna vitu nataka nifanye hapa. Nitakuja mida kama saa 1.
Baby, mimi nimekumisi, njoo basi, usifanye hivyo. Nakuhitaji kwa muda huu.
Nakuja mida kama saa moja moja hivi kwa sababu kuna vitu nataka nifanye mwenyewe, niko dapo, kuna vitu nataka nifanye hapa, nikimaliza hapa ndo nakuja huko kuna nani? Kuna vitu vya familia navifanya huko, vitu vya familia.
Haya. Oh, usijali.
Haina no.
Okay.
Ah, poa. Ah, nitakupigia baadaye.
Haya. Okay baby, usijali.
Ah, okay.
Basi.
Oya, sisi tunaenda kwa shangazi yake sasa. Tunataka tumfumanie jamaa. Kwa hiyo sasa hapa tunaenda moja kwa moja hadi kwa shangazi yake huyo hapa, tuone sasa jamaa amekataa kuja kwa mpenzi wake, lakini huyo akamwambia anakuja sasa hivi na boda. Kwa hiyo baada ya dakika 15 tunafika. Ora, tushafika hapa kwa shangazi yake. Kwa hiyo hapa tunamuita Feko aje hapa. Kwa hiyo tunamsubiri, kasema hapa anataka kufika dakika 15 anafika. Kwa hiyo sasa sisi hapa tutaangalia sehemu ya kuweka kamera tuone jinsi jamaa atakavyoingia, afu tumsikilizie. Kwa hiyo hapa subiri tuangalie mic.
Nimepigiwa namba mpya.
Au ndio yeye?
Sijui ni yeye.
Wa, mpigie. Okay.
Hello?
Hello.
Hello.
Mambo vipi hapo?
Poa.
Shwari.
Eh, shwari, namba mpya.
Ifiko hapa.
Oh, shemu umefika?
Umefika, nielekeze.
Sema nipo ndani huko. Huko kwa dada yangu, uingie tu huko ambapo dada yangu analalaga huko, uingie tu, nipo hapa kwa ndani.
Mambo dada yako analala?
Eh, si dada yangu huyo hapa ambaye anaishi hapa Bedeu, umjui?
Napajua sasa mimi ningeje sema dada yako analala. Tena kwa ningeto huko ndani hapo.
Eh, nipo mwenyewe, si nimekwambia kitambo nipo mwenyewe.
Oh, sikuelewa. Au ndio wetu tumebarikiwa tujiongeze huko.
Karibu bwana.
Ah,
Karibu.
Haya no, haya no. Mbona niingie tu moja kwa moja au vipi?
Nipo ndani, karibu.
Ah, basi. Poa.
Okay. Oa, hii mic hapa tumeweka hapa asiione na asije akagundua. Kwa sasa sisi tunajificha huku. Tuone akija hapa atakuwa na nia gani. Okay, kwa hiyo tuangalie.